Tena tuna unaelewa? Lakini mwani angekuwa hapo angekuwa mtu mwingine kwa sababu si mimi ino si mtu wangu. Unaelewa? Wewe unajua nikaambia akaniambia mimi sijui kaka. Niambia hujui hilo lakini na hakika utaenda. Lakini mtu ananiambia huko unaenda mimi una hatari. Kabla hata hajatokea. Baadaye nikampigia patikana. Nikampigia patikana.
Mimi lazima chaji.
Kaona ino eh? Sawa. Kuchunguza mimi kuna mtu akaniambia na akanipa ushahidi nikasema huyu pamoja na mimi. Tiketi yake ndio kama kweli.
No.
Mimi
Yaani mimi unaona hii simu hapa, soma hapa hii simu. Saa 3 dakika ngapi? Niliwasha simu.
nasikia mimi nilikuwa najua mtoto anakuja Ah, mimi sikujua yote.
Simu yangu ilizima chaji, unaona simu yangu. Sikia nikwambie.
Kwa hiyo nikaja Samatta kwa
Sikiza nikwambie sasa. Sikiza nikwambie. Simu yangu ilizima chaji nikiwa uwanjani hapa hapa. Sasa nikawa nawasha. Nimewasha tu Dani akanipigia. Dani Msangi, mratibu wa timu. Muda confirm ambao Samatta anawasili. Hii hapa saa 9, saa 3 na dakika 6. Anawasili saa 8 na dakika 50. Mimi nikachukua simu yangu kwanza, nikampigia nani ule? Shuti kali. Nikamwambia mwanangu, simu yangu haina chaji na niko kambini hapa. Mpaka nifike nyumbani itakuwa ni saa 5. Timu inawasili saa ngapi? Saa mchezaji anawasili saa 7. Mimi niko njiani naenda, nimwambia saa 4, nikamwambia hapana.
mimi nikaambia
Wakati kabla sijamaliza kumwambia kakata.
basi niambie.
Unasikia? Ni mwenyewe kuweka chaji hii simu yangu ikazima chaji. Kuja kuwaka lazima nusu saa ipite. Hey! Imekuja kuwaka saa 6, saa 6 na nusu ndio nikawasha ikawaka. Tayari shamwambia shuti kali, nikamwambia najua shuti kali lazima atawaambia watu ambao wanamtafuta yeye. Ni wa kwanza nimempigia yeye, nikamwambia hivi timu inawasili saa ngapi?